Mpaka pofu linamtoka. Tumekufa ng'ombe 17,000. 17,000 ng'ombe. Inakufa ya kwanza umeangalia tu. Imekufa ya pili imekosa maji, wewe unaangalia tu. Zinafika mpaka 20 zimekosa maji, umeangalia tu. Mpaka 30, mpaka 100, mpaka 1000, mpaka 17,000. Wakati magari masemitera yako hapo, sinaenda ukazibebe ukauze. Zikachinjwe kule watu wale upate mapesa. Zile ni siasa zilizopitwa na wakati. Kwa hiyo watatumika, lakini sitawasikiliza. Wataandika wala sisikii. Nataka Watanzania wafanye kazi. Huwezi ukajenga jengo la ghorofa moja tena la ajabu ajabu halafu nasema zitahitajika bilioni 46. Haiwezekani. Na siku ya kufungua nitakuja kulifungua mimi mwenyewe. Ni lazima tufike mahali Tanzania tuambizane ukweli. Pamekuwa na mtindo wa kuchezea chezea fedha za wananchi. Bloko 20 za ghorofa 4 4 bilioni 10. Tujengo tule sisi tuko tungapi? Twa ghorofa moja tungine mabanda tu bilioni 46. Haiwezekani. Kwa hiyo mkuu wa mkoa umenielewa, waziri wa ujenzi umenielewa, watu wa TBA umenielewa, na kama yupo kiongozi wa TBA ambaye anaweka estimate ambazo ziko juu, mfukuze kazi. Tenki liwekwe pale pale kwenye mlima. Kama nafikiri kuwekwa tenki pale wananchi wa hapa wakose maji kwa sababu yeye hakuwekeza, futeni leseni yake. Hakuna cha feasibility study, hakuna cha detailed design, hakuna cha mambo ya mazingira. Tenki lijengwe pale, watu wa Bariadi wapate maji. Na kama kuna mtu yoyote wa Wizara ya Nishati na Madini ambaye atazuia tenki pale kujengwa, aache kazi. Ndiyo serikali yangu inavyokwenda. Inawezekana isiwafurahishe watu, lakini haiwezekani Watanzania hawa 1,600,000 wakose maji kwa sababu ya mwekezaji. Ni kukosa mwelekeo na kumfanizia dhambi Mwenyezi Mungu.